Pamoja na wabunge wenzangu. Sisi tulishajua matokeo na kila matokeo kuna mshindi na yule mtu ambaye anashindwa. So mimi nataka kusema hivi, nilisema na bado ninarudia ya kwamba William Ruto tangu 2023 kama atakuunga mkono utembee na Ruto nyumbani express. Hiyo nilisema na bado narudia. I will repeat again ya kwamba mwanasiasa wowote atakayehusika na rais wa Kenya Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto, my friend, kuona kiti ya ubunge ama kiti ya governor hapa Kenya itakuwa kama kuingia ufalme wa Mungu.
Ruto must go.
Ya kwamba nilisema ya kwamba East Africa Community, nchi ya Jumuiya ya Afrika, kuna nchi mbili hawezi chagua candidate ya Kenya, na nilitaja Paul Kagame, nikataja Yoweri Kaguta Museveni, na yale yote nilifanya hawajapigia baba. Wako na si wakora wale jamaa wanajua kitu wanatafuta Afrika. Uwezi endosiwa na mtu ambaye anadhulumu Mkenya, then wewe pia unataka kukuwa mwenyekiti hao where? Mambo ya SADC. SADC juzi on Friday waliandika barua ya kwamba tuchague mwenzetu ambaye ni SADC. Wengi wakasema Ramaphosa sijui na rafiki ya baba, sijui Ramaphosa kama sio baba angechaguliwa rais. Who told you? Kwani baba anapiga kura South Africa? My friend, wakati imefika Mkenya uchague mtu ambao unataka. Mimi mambo ya AU sina shida, sina stress, hakuna mahali ningepata AU hata ingechaguliwa. Sina shida mambo ma AU, wachi poti jinsi imepotea. Mimi niko hapa Kenya. Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto, ya kwamba ulitoa 77 million campaign, we need our money. Bring our money back na utarudisha pesa yetu ambayo mmetumia kwa campaign. Hatuwezi ruhusu capitation ya education haipo, but tunapata kwamba pesa ya kufanya ujinga ya kubeba wabunge 100 kuenda Addis Ababa ipo, na pesa ya kufanya maendeleo haipo, pesa ya kununua madawa haipo. Nataka kuambia Wakenya na wale ambao wanaamini William Ruto, come 2027 hatutaki usaidizi ya mtu yoyote. Tutasafirisha serikali ya Kenya Kwanza, tutasafirisha wao kwa njia yoyote. Order member. Order member. Wanabunge, nataka kusema hivi, siasa ya Kenya kuna mabadiliko, na mimi nilisema ya kwamba Ruto itakuwa ngumu sana kuchaguliwa Raila Odinga kama wanatembea na Mheshimiwa Raila Odinga. Kwa sababu gani? Mheshimiwa Ruto jina yake imechafuliwa na jina ya Ruto imeharibika. Angalia mambo ya oizi, mali ya Mkenya inaibiwa kiholela ipo. Mheshimiwa Rais amewekwa katika kwenye ranking na namba 2 kwa ufisadi. Then unataka wale Senegal, Nigeria, Egypt, Tunisia wachague mtu candidate ya Kenya. My friend, ni ngumu sana, ni ngumu. Mimi nataka kuambia Mheshimiwa Prime Minister, pole na tafuta, enda Amerika, tulia mwaka moja, ukikula mali yako pole pole. Tuachie sisi Kenya, tupambane, tubadilishe maisha yetu kama Wakenya. Tunataka mageuzi, na mageuzi yenye unaona dalili ya mvua ni mawingu. Come 2027 jinsi imefanyika Addis Ababa itafanyika hapa Kenya. Jinsi imefanyika Addis Ababa. Tutashinda Ruto na milioni 16 hapa Kenya yetu, kwa sababu tunataka mageuzi. Mambo ya uongo na buroka na ujanja na mambo mingi tumemalizana nao. Mkenya anza kujipanga kuchagua kiongozi na rais ambao unataka. Watu wa AU, poleni sana. Kama gavana yako alienda na pesa ya county, tarajia kukufa kwa sababu hakuna dawa hospitali. Poleni sana wana Homa Bay, poleni sana wana Kisumu, niliwaona gavana wenu. Poleni sana wana Siaya. Sisi kama wana Migori tu kuenda pale, lakini poleni sana na yale mambo imetoka, mzoee.
Mzoee ya kwamba kuna mshindi na kuna mshindwa. Mimi naenda kununua gilibisi 5 leo, nataka nilewe hadi nibebe na mkokoteni, kwa sababu tumeshinda sisi kama watu wa Djibouti. Mimi niko kwa Djibouti, naenda kununua gilibisi 5. Naenda kupiga sherehe kweli kweli. Asanteni sana.